Somo letu la leo la tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024 linasema yatambue maandiko. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Yatambue maandiko. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Marko 12 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu?
Ndiyo. Ndiyo.
Mlango mkubwa wa imani ni kuyatambua maandiko ya Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Mlango mkubwa wa imani ni kuyatambua maandiko ya Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Kristo anawaambia, amina amina.
Amina.
Je, hampotei kwa sababu hamyatambui maandiko? Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapoyatambua maandiko yanazungumza kitu gani, ndipo unaweza kumwomba Mungu kwa imani na akakupa kile unachokitaka.
Ndiyo.
Amina amina.
Amina.
Biblia ina maandiko matakatifu.
Ndiyo.
Haya maneno yaliyoandikwa hapa yana maana nyingi. Amina amina.
Amina.
Yana maana nyingi, lakini yanalenga mlango mmoja. Amina.
Amina.
Yanalenga kumhubiri Mungu tunayemhubiri hapa, Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Ndio maana akasema, je, nyinyi hampotei kwa sababu hamyatambui maandiko na uweza wa Mungu? Hebu sema kuyatambua maandiko.
Kuyatambua maandiko.
Hebu sema kuyatambua maandiko.
Kuyatambua maandiko.
Amina amina.
Amina.
Kuyatambua maandiko ni lazima katika kila mmoja mwenye imani.
Ndio.
Lazima utambue maandiko yanazungumzia nini. Amina.
Amina.
Kwa sababu katika wengine hapa tuliposema jamani tufunge, tuombe, lakini katika kufunga na kuomba tusile moja, mbili, tatu. Amina amina.
Amina.
Wakaenda kusoma, wakakutana na neno linasema, amina amina, kiingiacho kinywani akimtii mtu unajisi.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Kwa hiyo unapokutana na andiko kama hilo na umeshaambiwa ukifunga usile nguruwe, usile dagaa, usile kambale. Amina amina.
Amina.
Anasema sasa kuhani hapa anasema tusile hivi vitu na kila kiingiacho akimtii mtu unajisi, inakuwaje katika haya maandiko? Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni kwa sababu unakuwa hujatambua maandiko yanazungumzia wakati gani na yanazungumzia nini na yanamaanisha kitu. Amina amina.
Amina.
Unajua neno linapokuambia funga, wewe unatakiwa kufanyaje? Kufunga. Usiulize swali kwa nini nafunga. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu neno la Mungu ndilo lilotuumba na ndiyo uhai wa maisha yetu. Naongea na walio hai.
Amina.
Soma msomaji. Soma.
Kristo aliwaambia kuwa hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Kweli watu wengi wanapotea kwa kutokujua maandiko. Kwa mfano wengine wanajiuliza kuwa kwa nini kuhani wakati wa kufunga ametuzuia tusile dagaa, nguruwe, kambale, mikate, maandazi, chai ya majani, soda, pombe na vyakula vya mila. Na wakati kuna andiko linasema, kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 17 hadi 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani Hupita tumboni, kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Ndio.
Kitabu cha Marko 7 mstari wa 19, anasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi, alivitakasa vyakula vyote.
Wakati unapoamua kufunga, amina amina, unahitaji kuponya mwili wako.
Amina. Ndio.
Mwili wa binadamu mwingine hajalogwa, ila chakula alichokula kimezalisha sumu kwenye mwili wake. Kwa hiyo akifunga ile sumu inakufa.
Ndio.
Lakini ukiendelea kula ile sumu inaendelea kuzaliwa. Amina amina.
Amina.
Mtu akiwa na mafuta katika viungo vyake, akifunga mwili wake unapunguza mafuta. Amina amina.
Amina.
Manaka akiendelea kula mafuta yanaongezeka. Akila kambale, samaki ya kambale ina mafuta.
Ndio.
Manaka ataendelea kuongeza nini?
Mafuta.
Hata kama amefunga.
Ndio.
Manaka haponyi kuondoa mafuta, anaendelea kuongeza Dagaa zina madini fulani.
mafuta.
Amina amina.
Amina.
Yale madini yakizidi kwenye mwili wa mtu, akafunga lakini akaendelea kula, yale madini yanaendelea kufanyaje?
Ndio, Kuongezeka.
Kuongezeka. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo kufunga ni kuondoa vitu fulani ambavyo vimezidi katika viungo vya binadamu. Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Wengine hapa mnatumia kitimoto. Amina amina.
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 Ukila nyama ya nguruwe ina mafuta. Yale mafuta yanayoingia kwenye mwili na yakakuta ndani ya mwili wako kuna mafuta mengi, maana yake unaongeza nini?
Mafuta.
Mafuta. Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake unapofunga unapunguza yale nini? Mafuta. Daktari akitaka kukufanyia operation anakuambia usile. Amina.
Amina.
Anakuambia usile. Maana yake nini? Upunguze msuguano wa mmeng'enyo wa chakula na huduma katika mwili. Amina amina.
Amina.
Ili mwili wako upate kuwa katika hali ya kuhudumiwa kwa kitu ambacho ni jeraha. Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hivi tunakula mchicha umepigwa dawa.
Ndio.
Sukuma wiki zimepigwa dawa.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Sasa hivi hakuna mboga mboga inauzwa kwa wanaouza ambaye haijapigwa nini? Dawa. Amina amina.
Amina.
Ng'ombe wenyewe sindano.
Ndio.
Kuku wenyewe sasa hivi sindano.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Manake kila kitu kinatumia sumu. Ili tufanye service ya mwili wetu,
Ndio.
tuuponye mwili wetu, tunatakiwa kufunga, tusitumie vile vitu ambavyo vimeandikwa pale.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Ili mwili wetu upate hali ya kupumzika, uondoke kwenye msukosuko wa mafuta. Unaposikia moyo wako naenda mbio ni kwa sababu mafuta yamezidi. Unaposikia, amina amina, kichwa kinagonga sana, mishipa yote inatuna, vingine si uchawi, mishipa inakuwa imejaa mafuta.
Amina,
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kuna wengine hapa wamekunywa dawa zimezalisha sumu kwenye mwili. Utaiondoaje hiyo sumu usipofunga? Lazima ufunge ili hiyo sumu ife. Hata ukisikia kizunguzungu, hata ukisikia umelemewa, hata ukisikia mwili umechoka, wewe funga na usiogope hiyo hali, Ni kwa sababu mwili unapoanza kushusha hiyo hali iliyokwisha kuumiliki, lazima mwili uyumbe. Amina.
Amina.
Hata ukilazwa na daktari ukaambiwa usile uje ufanyiwe operation, si unasikia njaa?
Ndio.
Ukila daktari atakufanyia operation?
Hapana.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Kuna wengine wanajiuliza, je, nguruwe nacho ni chakula? Nguruwe ni mnyama.
Ndio.
Wana wa Israeli waliandikiwa kwamba wasimtumie yule nguruwe majira ya kufunga. Majira ya kufanyaje?
Ya kufunga.
Ya kufunga. Wasile vyakula wanyama wenye magamba, samaki wasiokuwa na magamba, na wasile wanyama wasiokuwa na nini? Na kwato. Kwa sababu wale wanyama wa design ile, samaki wasiokuwa na magamba, asili yao ni mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wanatakiwa kufunga nyakati fulani, hawakuruhusiwa kula kile chakula. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo tunapofunga tunatakiwa kula vyakula ambavyo haviongezi mafuta kwa kasi, vitu vya asili. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Katika Biblia inasema msile nguruwe. Wanyama wengi wengi wametajwa, lakini mtu mwingine haelewi yale maandiko yalikuwa yanamaanisha nini wakati ule, kwamba waliposema msile nguruwe, ilikuwa ni nyakati ambazo wana wa Israeli hawakutakiwa kutumia vile vitu. Amina.
Amina.
Manake wakivitumia wataongeza mafuta kwenye miili yao, watakuwa dhaifu, hawataweza kufanya kazi zao. Kuna wakati mwili wa binadamu unatamani kitu. Amina, amina.
Amina.
Roho yako inahangaika kukipata. Jamani, ningepata muogo, muogo. Yaani unahangaika, ningepata muogo. Mwili unadai ningepata muogo. Ujue kuna matirio yanayopatikana kwenye muogo yamepungua kwenye nini? Kwenye mwili. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na unatakiwa uwe huru. Chakula ambacho unaona ukipendi kukila, usikile.
Amina.
Yaani ukipendi kabisa, ukitaka kukila unasikia vibaya, usile. Amina, amina.
Amina.
Usifanyeje?
Usile.
Usile.
Ndio.
Kwa sababu hakina huduma katika mwili wako. Ukikifua kukila na wakati hujawahi kukila, utasababisha mwili wako kupata shida. Mwili wako utahangaika. Na yakiongezeka vile ambavyo vilikuwa havitakiwi kuingia, vitasababisha malazi. Kila nyama na kila mboga, amina, amina.
Amina.
Na kila chakula kuna matirio yanazaliwa kutokana na vile vitu kuboresha mwili au kuharibu mwili. Amina, amina.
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 Kama mama mmoja nilisikia anasema, anamwambia mwenzake, huyu mtoto umemnyoa nywele hizi? Akamwambia hapana, sijamnyoa. Akamwambia huyu mwenzake, akamwambia alikuwa anakula mayai mengi huyo. Nikajifikiria mayai yananyoa nywele huko kichwani. Amina, amina.
Amina.
Liliniumiza kichwa. Nikaanza kujifikiria, kumbe mayai yananyoa nywele mtu akiwa ni mjamzito. Nikaona hapana, ngoja nimuulize Yesu. Akiwa mjamzito ananyoa nywele, akila mayai ananyoa nywele? Akaniambia hakuna kitu kama hicho. Amina, amina.
Amina.
Hakuna kitu kama Ila wakati ambapo yeye akiwa mjamzito kuna kitu alikitumia kikazalisha asidi, na mtoto yule akanyolewa nini?
hicho. Nywele.
Zikaacha kuota. Kuna wengine anazaa mtoto kichwa kiko wazi, kuna kanywele kamoja utazani kandege.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu anakula vitu vyenye asidi. Wamama wengi wakiwa wajawazito anatamani kula miogo, nini, mawe, nataka udongo, nataka maembe mabichi, nataka tena vile viembe vichanga, nataka nile kitunguu kibichi. Hivi anaenda kuzaliwa huko ndani ni mtu kweli anayependa vibichi vibichi huyo? Amina, amina.
Amina.
Ni mtu?
Hapana.
Anapenda kula udongo ni mtu?
Hapana.
Anakula unga ni mtu?
Hapana.
Nakuta mtu anachota unga analamba. Nasikia vizuri mimi nikila unga. Amina, amina.
Amina.
Huyo sio mtu sasa. Inatakiwa ipinge hiyo hali.
Ndio.
Utumie chakula kinachostahili katika mwili wako.
Ndio.
Maana hicho utakuwa umesukumiwa hali ya kumharibu mtoto wako huko tumboni. Amina.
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 Wengi wao hapa mnalia na watoto kwa sababu mmewaharibu katika hali wakiwa tumboni. Amina, amina.
Amina.
Ingali wakiwa wapi?
Tumboni.
Mkawaharibu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu mke wangu simama, njoo. Nesi siku moja akaniambia tumeenda kwake kupima, akaniambiaje? Akipenda chochote we mpe. Hata matango, matikiti na nini, akipenda chochote we mletee. Sasa nikaangalia mtu mwenyewe ana kilo 190 na ngapi? Nikimpa tena atashindwa kunyanyuka hapo chini. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ulikuwa na kilo ngapi? 105. Sasa kilo 105 alafu nimshindilie kila anachokitaka. Huyo mtu atakuwa mtu?
Hapana.
Ataamka?
Hapana.
Kesho yake nitampakia kwenye pikipiki zinavunjika.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mimi nikamwambia huyu hakuna chakula hivyo vyakula, achana navyo. Utakavyokula ni vile ninavyotaka ule.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kuna vitu vingine msipandikizwe maneno na watu.
Ndio.
Vinakuja kuwaletea athari. Na mtu kisha athirika, hakuna atakaye kuja kukusaidia yule aliyekuwa na kushauri. Amina.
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 Unakuta mtu amebebelea mchele. Amebebelea mchele anaenda kwa jirani. Anabugia, anakula mchele mbichi. Nini mama kijasho? Mchele wana mchele. Sasa afike pale akute ndo wanatwanga kisamvu. Jicho linamtoka. Amina, amina.
Amina.
Kisha bugia mchele anatamani na kisamvu. Muongeze tena Yesu makofi. Hamkubugia udongo, hamjapewa. Mpaka sasa hivi wameshafanya biashara ya udongo. Sasa hivi unakatwa kabisa, unaletwa unauzwa sokoni. Kwa sababu wamama anapenda udongo. Mwingine anaramba hapo chini. Anataka asikie hiyo harufu ya huo udongo. Jamani. Jamani, amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unaposikia hiyo hali, kula vyakula vinavyozaliwa katika udongo. Viazi, magimbi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu vile vina madini ya nini? Ya udongo. Ili ulete vitamini kwa mtoto. Usimlishe udongo alafu kesho kasema hana akili. Amina, amina.
Amina.
Tope na maji vikikutana ni nini?
Sema uchafu.
Uchafu.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Hata wana wa Israeli walipotakiwa kufunga kwa ajili ya kuponya miili yao, walitakiwa wasile vyakula fulani. Hata sasa tunapofunga kuna vyakula ambavyo hatutakiwi kuvila.
Ndio.
Mwingine anaweza akasema mimi nimenunua dagaa zangu afu kwani anasema tusile dagaa, ngoja nile kidogo. We kula alafu uje uongeze hiyo material, alafu uje ukose kupona. Amina, amina.
Amina.
Ili ukakaa hivyo hivyo. Amina.
Amina.
Magonjwa yana tiketi?
Hapana.
Magonjwa yana magari?
Hapana.
Amina.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nitambue jinsi ya kupona.
Nitambue jinsi ya kupona.
Nitambue jinsi ya kupona.
Nitambue jinsi ya kupona.
Amina.
Amina.
Kufunga ni njia mojawapo ya kutafuta uponyaji.
Ndio.
Unapofunga ukakosa kula ndani ya masaa yale ulipomaliza kufungua, unaufanyia mwili wako service. Unaondoka katika hali ya kutunza sumu. Amina.
Amina.
Kuongeza uzito, kuongezeka mafuta, mwili wako kufanya kazi za kupambana na sumu, bali roho inaanza kupambana na ile hali, inaiondoa katika mwili wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Ndio maana Kristo akasema kiingiacho kinywani hakimtii mtu unajisi, bali kimtokacho, na kinachomtoka ni maneno yake.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwamba kiingiacho hakimtii mtu unajisi. Manake hata wanaouza pombe wanasimamia hili neno, wanasema kiingiacho hakimtii mtu unajisi. Ni kweli pombe ilikuwepo toka hapo mwanzo. Amina, amina.
Amina.
Watu wengi walitumia pombe, wazee wetu walitumia pombe, lakini pombe kwa wafalme ilizuiliwa.
Ndio.
Kwa nini? Wafalme walitakiwa kuwa watu wa maadili, walitakiwa kujibu jambo lolote linalowezekana kulijibu, walitakiwa kuongoza jamii vizuri. Amina, amina.
Amina.
Lakini ikaonekana pombe inawaondoa katika hali ya maadili. Amina.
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 Halafu pombe ikaonekana kwamba inazalisha sumu kwa wingi katika viungo vya mwanadamu na kusababisha mishipa yake kutanuka. Mwisho wa siku kiongozi anakufa mapema. Unajua kiongozi akifa haraka kidogo panakuwa na alama ya kuuliza. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ni kama papa, huwezi kusikia kwamba papa amechaguliwa leo, baada ya mwaka mmoja amefanyaje? Amekufa. Hata akifa hawasemi.
Ndio.
Sijui unanielewa Kiswahili?
Amina.
Lazima aoneshe uongozi wake.
Ndio.
Maandiko yamesema mtu mbaya akiishi miaka 70 atakuwa mpumbavu, mtu wa ajabu. Amina, amina.
Amina.
Lakini mtu mwema akifikisha miaka 70 ndipo anakuwa mwema zaidi. Sijui unanielewa?
Amina.
Wanasema mvi za mjinga hufanywa kwa nani? Methali inasema, lakini mvi za mwenye haki, mvi zitakuwa ni nini? Jamani, wasoma maandiko ampo. Amina.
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 Tunapomwona mtu mwenye mvi tunajua ana hekima ndani yake.
Ndio.
Maana akikosa hekima anakuwa ni mpumbavu.
Kweli.
Amina.
Amina.
Sio unanielewa?
Ndio.
Tunajua ana nini?
Ana hekima.
Nikimuuliza kitu atanijibu vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kuwa mtu wa pekee. Sisi ni kiongozi wa familia. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tutakunywa pombe kwa sababu sisi ni kiongozi wa nini?
Wa familia.
Wa familia. Tunatakiwa kuziongoza familia zikae katika mkao, halafu familia ije iongoze watu wengine. Manake mimi nikiharibika, amina amina, mwanangu hatapona.
Amina.
Na yeye atafanyaje? Ataharibika. Na akiharibika hapatapatikana kiongozi. Usifikiri rais pale aliyoko pale alizaliwa na mti, alizaliwa na mwanamke na mwanaume, wakamlea kama mtoto unayemlea nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Lakini kwa sababu hawakumlea katika kileo, ndio maana anaona anafanyaje? Anatuongoza.
Ndio.
Sijui unanielewa Kiswahili?
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo pombe ilizuiliwa kwa wafalme ya kwamba wasiguse kileo, na wana wa kifalme hawaruhusiwi kugusa Hebu sema mimi ni mwana wa kifalme.
kileo. Mimi ni mwana wa kifalme.
Kwa hiyo sitakiwi kunywa kileo.
Sitakiwi kunywa kileo.
Kwa sababu muonekano wangu unaongoza watu wengine.
Kwa sababu muonekano wangu Unaongoza watu wengine.
Kwa sababu muonekano wangu ni picha na barua ya Mungu.
Kwa sababu muonekano wangu Ni picha na barua ya Mungu.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni barua ya Mungu kwa sababu Mungu wetu sio mlevi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake anayeniona anatakiwa kujifunza kwangu. Chapa makofi kwa Yesu. Kwa hiyo wakati wa kwako wa kufunga, hebu fuata kile ambacho umeelezwa na uyatambue maandiko. Amina, amina.
Amina.
Ukimaliza kufunga tu dagaa kaanga. Lakini sasa kuna wengine hapa akila dagaa akikaanga mpaka jirani ajue imeungua. Kuna bwana mmoja alipika uji, namuuliza uji huo hujaiva? Ananiambia bado. Huo uji hujaiva? Bado. Naambia utageuka uwe sumu. Kuna wengine akipika mchicha hapa masaa 5 huko jikoni anatokosa. Amina, amina. Mpaka chakula kinakuwa sumu. Amina.
Amina.
Hamkaangi tudagaa tukaungua. Eti tukiungua ndo tunakuwa tutamu, tunakuwa na harufu. Mwingine samaki anambanika mpaka aungue ndio asikie mtamu. Mwingine samaki hapa mpaka amvundike ili awe na harufu harufu. Amina, amina.
Amina.
Wapo wapo.
Wapo.
Unakuta samaki anamvundika kwanza, aone kwanza amekuwa na hali ya kuvunda vunda. Amina, amina.
Amina.
Ndipo ampike. Amina.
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 Yatambue maandiko.
Ndio.
Neno la Mungu linakutaka wewe uwe kioo kwa watu, uwe kiongozi kwa watu.
Amina.
Uwe mfano Uwe mfano kwa watu na kwa rafiki zako.
kwa watu. Amina.
Chapa makofi na vigelegele. Chapa makofi na vigelegele. Soma msomaji tusikie.
Ni kwamba vyakula vyote vilitakaswa kama neno la Yesu Kristo mkombozi lilivyosema. Lakini kuna vyakula visivyotakiwa katika majira fulani. Kama wana wa Israeli walivyokuwa wakati wa kufunga, walitakiwa wasile vyakula fulani ili wauponye mwili.
Ndiyo.
Wengine wana mafuta katika miili yao yamesababisha mishipa kutofanya kazi. Maana yake wakifunga wanapunguza mafuta katika mwili. Wengine walipata magonjwa kupitia sumu za vyakula. Hivyo wakifunga wanaondoa sumu kwenye miili yao. Na wengine wamepata magonjwa kupitia vinywaji. Hivyo wakifunga sumu ya vinywaji inatoka. Kitabu cha Mathayo 13 mstari 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawajajaliwa.
Bali wengine hawajafanyaje?
Hawakujaliwa.
Ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Hebu sema siri.
Siri.
Sema siri ya mwili wangu.
Siri ya mwili wangu.
Sema siri ya maisha yangu.
Siri ya maisha yangu.
Sema siri ya familia.
Siri ya familia.
Sema siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio.
Sema siri ya maisha.
Siri ya maisha.
Muongeze tena Yesu makofi. Nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Ndio.
Lakini wengine hawajajaliwa kujua. Yaani hawazijui siri. Wewe uliyesikia kufunga, usikatishe mafungo.
Ndio.
Maana hapo umegundua siri ya kuponya mwili wako.
Amina.
Umegundua siri ya kuponya maisha yako.
Amina.
Umegundua siri ya kujiokoa kwenye mashetani.
Amina.
Umegundua siri ya kujiokoa kwa aliyekuroga.
Amina.
Umejigundua siri ya mafanikio.
Amina.
Maana mafungo yanafunga malango yaliyofunguliwa ya kutese.
Ndio.
Yesu anafunga malango yaliyofunguliwa ya kutese.
Amina.
Yakifungwa.
Ndio.
Yakifungwa.
Ndio.
Lazima Yesu akutembelee.
Amina.
Yakifungwa.
Ndio.
Lazima Yesu ateremke.
Amina.
Yakifungwa.
Ndio.
Lazima Yesu ainue uchumi.
Amina.
Yakifungwa.
Ndio.
Lazima Yesu arudishe nafasi.
Amina.
Yakifungwa.
Ndio.
Lazima Yesu aponye mwili wako.
Amina.
Aponye mwili wako.
Amina.
Hebu fikiria, mgonjwa anakuwa yuko hoi, anaumwa, lakini daktari anamwambia usile, kesho unafanyia operation. Tena huyo mgonjwa anakula hali, anakula kwa mlija. Yeye anakuambia usimpe chakula, kesho anafanyiwa
operation.
Amina.
Amina.
Kwa sababu wanajua siri ya kufunga.
Ndio.
Wanamfungisha masaa fulani.
Ndio.
Ili akifanyia operation mwili wake usiwe na publication yoyote ambayo inasukuma damu na mzunguko wa mmeng'enyo wa chakula. Ndipo ukute mwili, damu yako hiyo ulionayo ni dawa kwenye mwili wako. Hiyo damu yako ulionayo. Ndio maana shetani anaiwinda damu yako, anajua kwamba ni dawa. Ndio maana mashetani yanawinda damu yako kwa sababu yanajua ni nini?
Dawa.
Manako usipofungwa hauipi damu yako nafasi ya kuponya mwili wako. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Siri ya kumkaribia Yesu ni kufunga.
Amina.
Siri ya kufungua uchumi ni kufunga.
Amina.
Siri ya kumuita Yesu aitike ni kufunga.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Akawajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Ndio.
Hebu mguse mwenzako mwambie, wewe umejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu.
Wewe umejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu.
Ni tofauti na wanaume wanaoshinda mtaani.
Ni tofauti na wanaume wanaoshinda mtaani.
Sema ni tofauti na wanawake wanaoshinda mtaani.
Ni tofauti na wanawake wanaoshinda mtaani.
Sema ni tofauti na asiyesikia neno hili sasa.
Ni tofauti na asiyesikia neno hili sasa.
Kwa sababu umejua siri.
Ndio.
Watu wanahangaika kujua siri, mimi ni nani? Wanahangaika, wanaenda kwa waganga kupigiwa ramli. Mimi ni nani? Hivi mimi nitakuwa mbunge kweli? Hivi nikigombea nitafanikiwa? Wanaenda kupiga ramli. Wewe sasa umeambiwa wewe ni fulani, alafu bado unang'ang'ana, mi bado. Bado sijaenda. Amina, amina.
Amina.
Fukua hiyo talanta, itumie kwa Bwana.
Amina.
Tumia hiyo talanta kwa Bwana.
Amina.
Yesu akiingia kwenye mji wako, ujue mji wako umeokolewa.
Amina.
Kuna wengine miji inafuga waganga, na waganga wamemaliza mifugo kwenye zizi.
Kweli.
Wewe mwenyewe unachinja kuku unamla mwenyewe. Wengine anachinja kuku analiwa na mganga mzima, hata mfupa hapati. Amina, amina.
Amina.
Hata mfupa afanyeje?
Hapati.
Mbuzi anapigwa chini.
Ndio.
Mganga anasema usile hawa, inaliwa na watu wangu, watu wake. Anakula mwenyewe eti ni watu wake. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Mimi wakati nikiwa shule nilimpa bwana mmoja, alikuwa anacheza mazingaombwe, anachukua karatasi anakunja ndani, anatoa daftari.
Na mimi nikakunja mbili, nikamwambia nina shida ya daftari mbili, ukinipa hapa mimi nakaa hapa na kuongezea na hela, lakini ukikosa kunipa hizo daftari 100 yangu nipe. Amina, amina.
Amina.
Akaweka, akaniambia haya, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, subiri. Nikakaa. Kukoroga wapi? Koroga wapi? Daftari hazitoki. Nikamwambia nipe 100 yangu. Kaka mkuu wa shule akaja akaniambia wewe usilete fujo hapa. Nikamwambia nataka 100 yangu. Mimi si nimekuja nitake daftari. Nipe 100 yangu nifanyeje? Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Yesu ukimwamini anaponya.
Amina.
Anabariki.
Ndio.
Anainua.
Amina.
Anabadilisha.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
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 Usifunge kwa kushinda njaa. Funga kwa sababu unahitaji kuomba.
Ndio.
Kuna wengine anashinda njaa, yuko busy na shughuli zake, anakula saa 9. Yuko busy na shughuli zake, anakula saa 12. Eti anakula cha mchana. Wewe umeshinda nyumbani unazunguka tu, unakula saa 9. Hicho ni chakula kinaenda kwenye mwili au unapeleka shida kwenye tumbo? Kwa sababu mmeng'enyo umeshapita. Mmeng'enyo unapita saa 7 na dakika 10. Alafu wewe umepeleka chakula saa 9. Hicho chakula kinaenda kwenye mmeng'enyo au kuleta shida?
Kuleta shida.
Mwisho wa siku unasema tumbo langu linakaaga limejaa hivi. Wewe unaenda kinyume na mmeng'enyo unavyokwenda. Mwingine unapata shida ukienda chooni, unaanza kugonga mpaka choo, toka bana. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu mmeng'enyo wako umeuharibu. Kuna watu wengine wameambiwa vitu vya ajabu. Eti ule kabeji mbichi nzima, anakata kabeji kiri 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 mzima, anakula yote, tena anaweka na ile tomato sauce na chili sauce. Inaitwa pilipili, pili. Inaitwaje? Hebu nikumbushe.
Chili sauce.
Chili sauce. Chili sauce au tomato? Inaitwa chili sauce. Inaisha ngwa. Subiri sasa. Inaenda kule ndani inapikwa, eh? Sasa ikipikwa inazalisha povu. Subiri ukienda chooni. Subiri ukienda chooni. Utayarisha. Tumbo litaimba hilo. Kwa sababu ina maji ya asili, haina maji ya kupikwa.
Ndio.
Amina.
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 Wengine eti kula vitunguu vibichi, pressure inashuka. Kipanda daradara kijamba, gari mnaliama. Wewe unafikiri ya harufu inakuwa mbaya kwa sababu gani? Ndani umeingiza kitu kisichostahili. Eti kula vitunguu swaumu. Jamani, watu wasingelikuwa wanalazwa KCMC kama vitunguu swaumu vingekuwa vinaponya pressure. Amina, amina.
Amina.
Si mnavibugia?
Ndio.
Wengine mnalala navyo hapa. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo anachukua hapa vitatu au vinne. Mwisho wa siku unakaa ukijitenga. Ukikaa mahali unajibana, tumbo linajaa gesi. Amina, amina.
Amina.
Ni mbaya sana.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Niseme au niishie hapa?
Sema.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Zijue siri za kutunza mwili wako.
Ndio.
Jua siri ya kutunza nafsi yako.
Amina.
Jua siri ya kuboresha mwili wako.
Ndio.
Jua siri ya kuponya mwili wako.
Amina.
Ndipo tastawi.
Ndio.
Pesa zipo.
Ndio.
Mwili unaondoka.
Mwili wako ukiua, hata pesa unayotafuta hautaimiliki.
Ndio.
Ndio maana mtu anapokugusa wewe kuua, nichokoza mimi. Kwa sababu mwili wako ukiwa mzima hata jengo hili linajengwa tu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni bora mtu akudhulumu hela kuliko akuharibie mwili wako. Ni bora mtu achukue mali zote aondoke nazo kuliko akuharibu mwili wako. Akakuletea pressure, akakuletea vitu vya ajabu kwenye mwili. Aondoke nazo, kama ni magari aondoke nayo. Ni nani ambaye anazikwa na gari yake?
Hakuna.
Amina.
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 Hata kama wanaozikwa na magari yao wapo, wapo. Maana akipata gari kakongoroboka na yeye akafa, ni nini amezikwa? Si amezikwa naye?
Ndio.
Amina.
Amina.
Unajua kifo akijaandikwa utakuwa juu ya mti au utakuwa umelala, popote pale kinaweza katokea. Lakini sasa mwili wa binadamu ni una thamani kuliko fedha, kwa sababu fedha imekuja kwa sababu mwili ni mzima. Watoto unao kwa sababu mwili ni mzima.
Ndio.
Hapa tuko hapa tunahubiriana kwa sababu wewe ni mzima.
Ndio.
Niko hapa naongea kwa sababu mwili ni mzima.
Ndio.
Jua siri ya kuuponya mwili wako.
Amina.
Jua siri ya kurudisha afya ya mwili wako.
Amina.
Jua siri ya kurudisha mwili wako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Bwana mmoja alikuta nitengeneza juisi, niko naichuja, akasema unaharibu. Unaharibu hii juisi. Yaani haya maganda yote unatakiwa ufanyeje?
Ule.
Nikamwambia sasa si ningekula yenyewe kama ni tikiti, si ningelikuwa tikiti kabisa. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia sasa hivi ninachotaka ni maji yaliyotokana na tunda, sihitaji tunda.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Subiri sasa, yeye akachukua yale niliyoyachuja akachanganya juisi yake akawa anakunywa anatafuna. Hapo unaona kunywa vizuri. Alafu hii ni tiba. Haya maganda ya tikiti utakiwi uyamenye. Wewe unaweka yote kwenye blender. Nikamwambia mimi sio mbuzi asiyekuwa na akili. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Unajua kuna wengine hapa mnatafunaga nani tangawizi. Eti alimwambia tafuna tangawizi hiyo hali inaisha ya kujaa. Kwa hiyo unasikia anatembea anatafuna tangawizi. Amka asubuhi anatafuna tangawizi. Wewe subiri madini unayozalisha huko ndani yakiamka. Yakiamka moyo utaanza kusukuma, utazani hiyo speaker inavyoongea. Unaanza ti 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 ti, kwa sababu tangawizi ina madini. Madini ya joto. Tangawizi inazalisha madini ya joto kwa wingi, yani kipande kimoja cha tangawizi. Amina.
Amina.
Kimoja cha tangawizi. Hebu tupime robo ya tangawizi ukisaga ukakamua, ukapima joto lake linalozalishwa mle ndani. Amina, amina.
Amina.
Joto linalozalishwa ndani linalingana na maji uliyoyatia kwenye nini? Sufuria, ukayachemsha yakawa ya ugali. Yani joto lake. Ukitia thermometer yenye kipimo cha 10% kinajaa sekunde. Alafu ile kula vipande vitano au kila siku nakula kipande kimoja moja, inazalishana, inazalishana. Alafu siku ya siku utaamka huo moyo, yaani utasikia kama kifua chote kinaenda kama speaker kinafanya ti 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 ti. Mwisho wa siku akikufika hapa kwa minja una nini? Pressure. Sasa hivi kila kinachotokea wanakipa jina.
Tuna shule ya corona, walipotokea ugonjwa unaua wakasema corona imekuja. Kwa hiyo hiyo shule ya corona nayo tuache kupeleka watoto?
Hapana.
Amina?
Amina.
Au hiyo shule imeitwa corona baada ya kuja corona?
Hapana.
Sema shetani ameanguka.
Shetani ameanguka.
Sema shetani amebatilika.
Shetani amebatilika.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Hapa hili neno la Mathayo 13 mstari wa 11 linanifunulia mambo mengi katika maisha yangu. Yaani linaponiambia nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Nyinyi mmejaliwa kuzijua siri. Hebu jiguse, sema mimi hapa.
Mimi hapa.
Nimejaliwa kuzijua.
Nimejaliwa kuzijua Siri za ufalme wa Mungu.
siri za ufalme wa Mungu. Nani atakayelisi ufalme wa Mungu akiwa ameuharibu mwili wake?
Hakuna.
Ni nani?
Hakuna.
Maana mwili wake ni hekalu la Mungu.
Ndio.
Mungu akaenda kukudai hekalu lake akakuta umeliharibu wewe mwenyewe kwa kunywa dawa ya Masai, kwa kunywa sijui dawa ya kutoka Sumbawanga, kutoka sijui wapi. Anakuambia hii ni kiboko, kiboko hii ni kiboko. So uende ukachape kule hospitalini watu waamke. Kama ni kiboko kacharaze wanafunzi ambao wanavuta bangi warudi darasani. Kama ni kiboko kacharaze mama yake anayekula ugoro. Kama ni kiboko kacharaze ng'ombe waache kula majani ya watu, mahindi ya watu. Eti ni kiboko kacharaze babu yako ambaye anakula ugoro. Kiboko, kiboko cha kumuongoza nani? Amina, amina.
Amina.
Hii ni kiboko ya pressure, kiboko ya pressure. Siongee hapo hospitalini waamke. Uwe kama babu wa Loliondo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta kachupa kadogo tu, kachupa kadogo anakueleza magonjwa kibao. Yaani hii inaponya pressure, inaponya tumbo, inaponya kuhara, inaponya upele, inaponya vidonda. Hey. Sasa mimi na ugonjwa mmoja wa kuhara. Haya, wewe nitolee ya kuhara. Ah, ni hii. Yaani sasa kama nitaenda sina pressure, hiyo sumu ya kuponya pressure inaenda wapi? Hiyo sumu ya kuponya upele inaenda wapi? Amina, amina.
Amina.
Hebu toa ya kuzuia kuhara. Mimi nasikia kuhara, kwa hiyo nitolee ya kuhara. Anakwambia ni hii hii, tumia. Sasa hii umeniambia inaponya vidonda vya tumbo, inaponya kuumwa kichwa, kuweweseka, yani vitu kibao. Na wakati watu wako hospitalini kule SMC wao wanaweweseka usiku na mchana mpaka wanapigwa sindano ili walale. Halo?
Amina.
Upo au upo?
Nipo.
Utaacha, utaacha.
Acha.
Mnasagiwa mbegu za maparachichi. Eti mbegu za maparachichi zinaongeza sijui madini gani, sijui zinaponya nini. Mbegu za maparachichi. Yaani mimi mtu aele parachichi, mimi nikale mbegu. Ni kama vile mtu anakwambia kula chakula kichwa cha kuku utakuwa na akili nyingi. Kuku lini akaa na akili? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu tikisa kichwa, sema dunia hii mbaya.
Dunia hii ni mbaya.
Dunia mbaya sana. Dunia mbaya sana. Yaani unasagiwa mbegu za parachichi, unachanganyiwa nini? Sasa hivi wanatembea na kamashine, wanakusagia hiki chakula cha pressure. Maharage ninayo nyumbani, kunde ninazo nyumbani, choroko ninazo nyumbani, mtama ninao nyumbani, kila kitu. We mbegu hizi za parachichi unanitilia ndozi niponye. Jamani, kuna mtu ambaye hajawahi kula kitu fulani hapa chini ya jua? Ambaye hajawahi kula chakula fulani anyanyue mkono ili nikampikie kesho.
Anyanyue mkono. Mungu alikuwa mjinga aliyesema kila tunda liwe na mbegu na mbegu ipandwe chini ili ipatikane mti? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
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 Nilikuta mama mmoja Moshi anakusanya mbegu za nini? Fenesi. Anakusanya mbegu za fenesi, anakusanya mbegu za maparachichi. Nikamuuliza yule bwana, huyu anaenda kuotesha au anaenda kufanya? Akasema huyu anasagaga dawa. Yaani mbegu ya fenesi nayo ni dawa. Akaniambia, sasa hivi hamna kitu kisichokuwa dawa. Sasa hivi hamna. Kwa sababu tumekuwa wajinga, mataira tunatembea hatuoni. Kwa sababu tumesema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Tumesema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Hawatanishika tena.
Hawatanishika tena.
Sema wachungaji wapumbavu wasitawale maishani mwangu.
Wachungaji Wasitawale maishani mwangu.
Na makanisani wanaruhusu huo ujinga. Eti mwenye tiba ya asili, tiba ya asili amekuja, sasa mumusikilize. Yaani wanaita waumini wasikilize mwenye tiba ya asili. Watu wanabeba vichupa wanaenda navyo nyumbani, alafu ukiwaambia hapa kanisani tunauza mafuta, huyo mganga. Kwa hiyo wewe uliyeweka vichupa vya mbegu za parachichi, unga za mbegu za parachichi unatia kwenye uji, wewe si mganga zaidi ya mganga?
Ndio.
Ukiambia maji yameombewa, njoo mnywe mpone, mimi situmiagi. Lakini akikutana na mti wa mpera ameshachukua jani lake ametafuna, akishachukua embe ametafuna, akichukua mti anaishanusa. Wewe ni mchawi. Amina, amina.
Amina.
Yaani mtu ale mayai, mimi nichukue maganda ya mayai nisage ninywe kwenye chai. Eti naongeza madini ya mifupa. Mtu akula mayai, hale mayai yake, mimi nichukue maganda nisage sage nitie kwenye uji. Sema leo natoka kwenye hali hiyo.
Leo natoka kwenye hali hiyo.
Sema natoka kwenye hali hiyo.
Natoka kwenye hali hiyo.
Sema natoka kwenye hali hiyo.
Natoka kwenye hali hiyo.
Mimi na nyumba yangu.
Mimi na nyumba yangu.
Simama, sema natoka kwenye hali hiyo.
Natoka kwenye hali hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema natoka na familia yangu.
Natoka na familia yangu.
Natoka na nyumba yangu.
Natoka na nyumba yangu.
Natoka na maisha yangu.
Natoka na maisha yangu.
Natoka na maisha yangu.
Natoka na maisha yangu.
Sema nimejua siri ya ufalme wa Mungu.
Nimejua siri Ya ufalme wa Mungu.
Sema natoka.
Natoka.
Sema natoka.
Natoka.
Sema natoka.
Natoka.
Sema natoka.
Natoka.
Kwenye hali hiyo. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Niliona dada mmoja anakata papai anakula na maganda yake. Kamuuliza usikie uchungu? Ni dawa. Nikamwambia subiri. Ndani ya dakika 15 ukaa hapa hapo usiondoke. Ukaa hapa hapo. Ndani ya dakika 15 zikizidi uondoke. Akasema itatokea nini? Nikamwambia utasikia tu kitakachotokea. Akasema usinipige. Nikamwambia nikupigie nini? Kwani umekula mimi nimekulazimisha? Amina, amina.
Amina.
Kwani na 15 zilipita, anatafuta pa kwenda chooni. Tumbo linanguruma. Anaanza sijafika. Nikamwambia subiri, akanitajinyea. Kwa sababu uchungu ule, ile papai maganda yake yana mate. Sio mate eti. Maziwa. Amina, amina.
Amina.
Lina maziwa.
Ndio.
Yale maziwa yake yakikugusa kwenye mkono unakuwa kama umeungua. Hebu niambie, yameenda tumboni, yanaenda kuunguza kwenye tumbo. Utumbo mwembamba haulingani hata hii maiki. Mwisho wa siku utashindwa kuwa na vidonda tumboni.
Utashindwa kuwa na uvimbe tumboni?
Utakuwepo.
Eti bwana mmoja nikakuta amerundika mbegu za mapapai. Mbegu za mapapai zimekaushwa. Nikamuuliza, hii ni papai yale ya kienyeji au ya kisasa? Akasema hii ni dawa. Dawa ya kutibu nini? Nikajifanya sana mimi naumwa. Dawa ya kutibu nini? Akasema hii unachukua hizi mbegu, unasaga na mbegu za maboga, unasaga na mbegu, aliniambia nini? Unajua mwembe ule lile epo, unasaga na lile ganda lake, unachanganya na hivi na hivi na hivi, ni dawa. Ni dawa. Na kweli Mungu alipanda mti wa dawa duniani, ya kwamba tutakunywa ile mti tutakuwa wazima. Yaani tutakula ule mti tutakuwa wazima. Lakini tukiangalia uongozi wa mti ni mzaituni. Elewa?
Ndio.
Uongozi wa mti ni nini?
Zaituni.
Ni nini?
Zaituni.
Yaani miti yote kachagua kasema kiongozi wetu awe mzaituni. Mzaituni unazaa matunda yanayotolewa mafuta kama. Na Kristo alisemaje? Mimi ni mzabibu mwema.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Toka huko, toka.
Amina.
Toka huko wasije wakakulia huko.
Amina.
Achana na hivyo vitu kabisa.
Amina.
Kama ulivyoachana na kufunga ilizi kwenye kiuno, achana navyo na hivyo.
Amina.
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 Mwili wako unatakiwa utambue siri ya kuutunza.
Ndio.
Siri ya kuutunza.
Amina.
Kula vyakula kama vyakula, usile vitu kama dawa, kwa sababu vyakula vyenyewe ni dawa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ni kila ugali tumbo lenyewe linajua litatengeneza kitu gani. Ni kila ubwabwa tumbo linajua linatengeneza kitu gani.
Ndio.
Ni kila andazi tumbo linajua linatengeneza nini.
Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu. Sema tumbo lenyewe linajua linatengeneza nini.
Tumbo lenyewe linajua linatengeneza nini.
Msije mkajitengenezea sumu kali halafu mkajiua kupitia chakula. Amina, amina.
Amina.
Ni kweli neno lilisema kiingiacho kinywani akimtii mtu unajisi, lakini kinaingia kwa njia gani? Ya masharti au kwa njia ya kula kama Mungu alivyosema mle vitu vyote? Amina, amina.
Amina.
Kaka mmoja alikuja hapa, nikamwambia hiyo cheni ya nini? Ni jino la bibi. Jino la bibi? Alikuwa na jino refu hivyo? Akasema, sio bibi huyo, ni bibi. Bibi alikuwa na jino refu hivyo. Akasema, sio bibi huyu. Nikamwambia ni nini? Akasema unajua mambo mengi ya duniani hapa, tuyaache tu. Kwani nilikuwa nimekuja ili unipe, wameniambia hapa kuna mafuta nikipaka nitapendeza. Amina, amina. Nikamwambia ndiyo yapo, lakini sasa ili jino la bibi yupi? Maana sijui kama kuna binadamu ana jino refu hivi. Akasema mambo yetu tu. Mimi nikamwambia hapana, sikupi hayo mafuta mpaka uniambie. Akaniambia mganga alileta ili jino hili, akanitobolea, akaniwekea nyuzi, akanifunga shingoni. Akaniambia huo unasema mtu akikuuliza mwambie jino la bibi. Amina, amina.
Amina.
Hivi mnajua meno ya wale wanyama fulani meno yamezidiana? Wanaitwa nini? Ngiri. Sasa yeye bibi yake ni ngiri. Amina.
Amina.
Ngoja niishie hapa nisije nikarushiwa jiwe. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Soma.
Kitabu cha Marko 4 mstari wa 11 na 13, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akamwambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 45, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ndipo akawafunulia akili zao, wapate kuelewa na maandiko.
wakafunuliwa akili zao, Wapate kuyaelewa maandiko. Soma. Soma.
Yesu Kristo Mkombozi akufunulia akili ya kujua maandiko.
ndiyo
Kitabu cha Yohana 7 mstari wa 38, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
kama maandiko yalivyosema,
mito ya maji yaliyo hai,
mito ya maji yaliyo hai Itatoka ndani yake.
itatoka ndani yake. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 35, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu,
yani waliojiliwa na neno la Mungu wakaitwa miungu, he?
Na maandiko hayawezi kutanguka.
Na maandiko hayawezi kutanguka.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Nyinyi mmepata uwezo wa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Ndio.
Mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Lakini wengine wanaonyeshwa kwa mifano. Mimi nimepewa kufunua ukweli katika Biblia ili watu wapate kujua Mungu wetu anaponya kweli kabisa.
Amina.
Wala watu wasihangaike wakasema jisaidie na Mungu afanyeje?
Akusaidie.
Mungu hahitaji msaada wako.
Ndiyo.
Mungu alikupa msaada wa kutambua chakula. Iki nakula, iki sili, iki nakula, iki sili, iki nakunywa, iki sinywi. Msaada huo ni Mungu alikupa msaada. Sasa yeye anataka msaada gani? Unataka mjengee kibanda cha kuku? Amina, amina.
Amina.
Mungu hataki msaada. Mungu anataka wewe akusaidie.
Ndio.
Muongeze tena Yesu kofi. Hebu sema kweli sijiwezi mwenyewe.
Kweli sijiwezi mwenyewe.
Natakiwa msaada.
Natakiwa msaada.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasema ndipo akawafunulia akili zao ili wapate kuyaelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao ili wapate kuyaelewa nini?
Maandiko.
Wapate kuyaelewa maandiko. Maana yake akili zao zilikuwa zimefungwa, zilikuwa zimefunikwa, zimewekewa tabia itakayowaua. Amina, amina.
Amina.
Leo ndo nimekuja niondoe ndani yako.
Amina.
Nimekuja kukufunulia akili.
Amina.
Kukufunua akili.
Amina.
Ili upate kuyaelewa maandiko.
Amina.
Ili upate kuyaelewa maandiko.
Amina.
Yaliyofichwa kwako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana mtu akikusomea andiko kama hili, akikusomea andiko kama hili, atakupumbaza kabisa akili yako na kufanya mtu ambaye akutie na kamba akuongoze. Akikusomea andiko hili, tusome katika Mathayo 15 mstari wa 17 hadi wa 18. Soma hapo. Akikusomea hiyo andiko na umefunga, wakamwambia mimi sili kambale na sili kitimoto wala sili dagaa.
Kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 17 hadi 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni, kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
kinaenda chooni, vinatoka moyoni, Maana yake wewe si najisi. Yaani atakwambia wewe sio Chakula unachokula sio nini?
najisi. Najisi.
Basi atakuwa amekumaliza. Lazima ufungue. Mwambie kumbe nimejishindisha njaa. Chakula kiwezi kunitia unajisi, nisimkaribie nani? Yesu. Lakini kuna service ya mwili tukisoma hapa kidogo, hebu soma hapa ninyi. Soma hapo mbele hapo. Soma hapo mbele, ulikoangalia hapo na macho yanaona.
Akajibu akamwambia.
Akajibu nini?
Hapa macho yanaona lakini hayaelewi.
Ni kwamba vyakula vyote vilitakaswa.
Ndiyo.
Kama neno la Yesu Kristo mkombozi lilivyosema.
Ndiyo.
Lakini kuna vyakula visivyotakiwa katika majira fulani.
Ndiyo.
Kama wana wa Israeli walivyokuwa wakati wa kufunga, walitakiwa wasile vyakula fulani ili wauponye mwili.
Ili wafanyeje?
Wauponye mwili.
Ili wafanyeje?
Wauponye mwili.
Ili wafanyeje?
Wauponye mwili.
Ili wafanyeje?
Wauponye mwili.
Sema wauponye mwili.
Wauponye mwili.
Sema kuna wakati sitakiwi kunywa pombe, kwa sababu mimi ni mtoto wa kifalme.
Kuna wakati sitakiwi kunywa pombe kwa sababu mimi ni mtoto wa kifalme.
Natakiwa kuongoza vijana.
Natakiwa kuongoza vijana.
Natakiwa kuongoza wazee.
Natakiwa kuongoza wazee.
Natakiwa kuongoza watoto.
Natakiwa kuongoza watoto.
Natakiwa kuwa na hekima kwa watu wote, kwa sababu mimi ni mwana wa kifalme.
Natakiwa kuwa na hekima kwa watu wote, kwa sababu mimi ni mwana wa kifalme.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Kwa sababu unatakiwa kuwaongoza wengine ili miaka yako iongezeke, ili maisha yako yakae, wasome maandiko wajue kwamba kweli huyu bwana amekufa akiwa na 90 ni sahihi, kwa sababu maandiko yamesema mzee mwenye miaka 70 ambaye asiyemcha Mungu atakuwa mpumbavu, lakini mtu mwenye miaka 70 anayemcha Mungu atakuwa mwenye hekima.
Amina. Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Leo nimekuja kukufunulia akili.
Amina.
Kukufunua akili.
Amina.
Kufunua akili.
Amina.
Hata kama wanaingilia kati, nimekuja kukufunua akili.
Amina.
Naona wamechachamaa, nimekuja kukufunua akili. Babu yako nimekuja nimuondoe kwako.
Amina. Amina.
Nimuondoe na kifuniko chake.
Amina.
Nimuondoe na gunia lake.
Amina.
Nimuondoe na ngozi zake.
Amina.
Nimuondoe na sufuria lake.
Amina.
Nikufunue akili ili uyajue maandiko, ili uyatambue maandiko, wasikubabaishe.
Amina. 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 Amina.
Leo naenda kujua jinsi ya kusaidia mwili wako.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Anasema hivi, kama mtu yoyote aliyemwamini, kama maandiko yasemavyo, mtu yoyote aliyemwamini yeye, kama maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mlipofunga niliwaambia unakunywa nusu lita ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Wengine akifunga, akifungua hiyo nusu lita ya maji hanywi kalala. Maji mnakunywa
Ndio.
nusu lita au unazidisha
Ndio. Zaidi.
mpaka tumbo linajaa? Mpaka unashindwa kuamka, unajiviringishia hapo hapo, unang'atwa na mbu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nataka tukija kumaliza mafungo nione sura zinazotabasamu.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasema yoyote amwaminie, kama maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Ndio.
Kwa sababu mwili wako utakuwa uko sawa kama maandiko yasemavyo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kama maandiko yasemavyo.
Yasemavyo.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Na ukisoma hiyo Luka anakwambia, Luka 24 mstari wa 45 anasema, ndipo akawafunulia akili zao ili wapate kuyaelewa maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao ili wapate kuyaelewa maandiko.
Maandiko.
Amina, amina. Ili upate kuyaelewa maandiko.
Amina. Ndio.
Ili upate kufunuliwa maandiko.
Ndio.
Ili upate kuelewa maandiko.
Ndio.
Na leo nimekuja nikufunue akili zako.
Amina.
Nikufunue akili zako.
Amina.
Nikufunue ufahamu wako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Hatujaacha kula dagaa kwa sababu dagaa zilikuwa zinatutenga na Mungu. Hapana, ni kwa ajili ya kuponya mwili wetu, kupumzisha Madini yasizaliane, yaliyokuwa ndani yapungue, ili tuje tukizalisha mengine mwili urudi kwenye levo yake.
Wangu. Amina.
Kuondoa mafuta kwenye mwili ili tukija kuzalisha mafuta mengine ili tupate kuleta levo ya nini? Ya mwili. Ndio maana tukasaga unga. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Ndio maana tukasaga unga, tukaweka tayari unga ambao huo unga unatakiwa utumike.
Amina.
Ule unga umesagwa kwa sababu ya kuleta virutubisho katika mwili wako ambavyo vilipungua na ambavyo vinatakiwa vipungue. Sijui unanielewa? Yaani vilikuwa vingi vinatakiwa vipungue na vingine vinatakiwa viongezeke.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa mtu akizidiwa kimoja kikashuka, yani damu ikapungua, maji yakawa mengi, mtu anazidiwa, si ndio? Damu ikishuka, maji yakishuka, damu ikawa nyingi, mwili unapata shida, si ndio? Kwa hiyo kuna kitu kinatakiwa kushuke kirudi kwenye level yake na kingine kipande kuje kwenye level yake.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Kwa hiyo nimekuja leo nikufunue akili zako.
Amina. Amina.
Nikufunue akili zako.
Amina.
Upate kuyaelewa maandiko.
Amina.
Upate kuyaelewa maandiko.
Amina.
Upate kuyaelewa maandiko.
Amina.
Na kuanzia leo msiwaogope majirani.
Ndio. Amina.
Msimuogope jirani ati jirani huyu ana matunguli, ana majini, ana madudu. Hapana. Tembea ukiwa kifua mbele kabisa.
Amina.
Tembea kifua mbele kabisa.
Amina.
Sasa hivi nawalinda kila kona. Hivi mnanielewa, mnielewe?
Amina. Tunakuelewa.
Tena kama jirani yako ana madudu, tembea ndani ya nyumba yake.
Amina.
Uone ukikaa na kuja na yanyofoa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi na vigelegele. Amina.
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 Yesu alikuwa na akili kubwa kuliko vitu vyote vya dunia.
Ndio.
Amina.
Amina.
Maana alivyoiumba nchi na alivyoumba watu na alivyoumba vilivyoko, hapana, hamna chenye akili zaidi yake. Amina.
Amina.
Hamna chenye akili zaidi yake. Na akamuumba mtu akampa akili, lakini akili hiyo ikafunikwa. Akamuumba mtu akampa akili, na akili ikafanyaje?
Ikafunikwa.
Ikafunikwa. Ndio maana akasema ndipo akawafunulia akili zao ili wapate kuyaelewa maandiko. Maana yake akili zao zilikuwa zimefunikwa, wanaelewa kidogo katika maisha yao. Amina, amina.
Amina.
Tukihubiriwa tunaambiwa Yesu anakuja, jiandae. Jiandae, Yesu anakuja nyakati za mwisho. Jamani, mimi sijui nyakati ya mwisho ni lini. Hata Kristo mwenyewe alisema hakuna ajuaye saa wala siku. Amina, amina.
Amina.
Wakuja mwana wa Adamu.
Wa Adamu.
Amina, amina.
Amina.
Hakuna ajuaye saa wala siku.
Ndio.
Hakuna. Amina, amina.
Amina.
Maana yake mimi sikwambii wewe eti jiandae, Yesu anakuja, wakati wa mwisho ni huu. Huoni watu wanafanya vitu vya ajabu. Sasa hivi simu zinaongea. Sasa zisiongee. Amina, amina.
Amina.
Siku zote binadamu akiwa mwelewa hubadilika, si ndio?
Ndio.
Naomba niwafunulie hili. Siku zote mwanadamu akiwa mwelewa anabadilika. Tulipoanza kuwa waelewa, tukaacha kujenga nyumba kama za babu zetu za majani, tukajenga nyumba ya mbao. Amina.
Amina.
Tukatoka hapo tukawa waelewa, tukaona nyumba za mbao zinaweza kuungua, ukajenga ya tofali. Tukatoka hapo, sasa hivi kuna nyumba mpaka ya chuma, hawatumizi tofali.
Unaenda hapo China, unatoa ramani yako, wanakujengea nyumba kwa njia ya chuma, inaletwa ikiwa na umeme, kila kitu, kila kitu, mpaka vitanda wanakuletea, wanafunga hapo kwenye msingi, unawekea hapo nyumba, unaondoka, unalala hapo kwa siku mbili, umelala kwako. Amina.
Amina.
Kwa sababu tunakuwa na nini? Na uelewa. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu tunazidi kufunuliwa akili.
Ndio.
Tunazidi kuelewa zaidi. Na mimi leo nataka nikufunua akili, usifikirie tena mambo ya babu yako.
Ndio.
Usifikirie tena maagizo ya bibi yako.
Amina.
Usifikirie tena maagizo ya mama yako.
Ndio.
Kwamba hii ni dawa, ili huwa hili ni dawa, huu mti huu unazuiaga radi. Jamani, yani Mungu akaweka huo mti uzuie radi. Kuna mtu alikuta papai ziko pale, yale madume yanatoa maua. Akaniambia hili papai linazuia radi, nikalikata ili nione radi itapiga hapo. Amina, amina.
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 Radi ziliacha kupiga kwa sababu Mungu mpangilio wake umefika. Lakini zamani watu walikuwa wanakufa kwa radi mpaka wakawa wanasema zinatoka Sumbawanga. Yaani mtu anaenda Sumbawanga, radi inatengenezwa kule. Kwa hiyo anaambiwa Mungu, hebu tuma radi kampige mtu. Na Mungu anakubali, anamkubalia mshirikina, anamwambia nenda kampige radi. Kwa hiyo na Mungu analeta hiyo radi, inaenda nampiga. Kumbe usiku amemnyonga, alafu anasema amepigwa radi. Sasa anayetaka kukunyonga wewe atakutana wa kumnyonga.
Amina.
Nakwambia atakutana na wa kumnyonga.
Amina.
Watakutana na wa kumnyonga.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Amna radi inatoka Sumbawanga. Ni watu wachawi wanakuja ukulisha sumu, mwili unahangaika. Amina, amina.
Amina.
Maisha yanaharibika. Wanakuja kukwambia radi zimetoka Sumbawanga. Kama bwana mmoja alikuwa anamdanganya mwenzake eti kuna dada mmoja sasa hivi huko Dar es Salaam analala na joka. Amina, amina.
Amina.
Joka linakaa ndani analala, akiamka asubuhi ana hela. Nikamwambia na wewe nenda kalale, wewe si maskini. Amina, amina.
Amina.
Hamna pesa inatokana na kitu kinachotumika gizani.
Hakuna.
Pesa inatokana na serikali.
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Amina.
Pesa haitokani na damu ya mnyama, wala uchawi, wala kufanya nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pesa inatokana na serikali.
Amina.
Unanielewa?
Ndio.
Hii pesa hii imeandikwa fedha halali kwa matumizi ya Tanzania. Hamna pesa iliyoandikwa kutoka kuzimu. Amina, amina.
Amina.
Hii pesa hii inatakiwa kuitumia nifanye ninachokitaka.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Amina.
Kwa sababu ni pesa halali kwa matumizi ya Tanzania. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wale wanaotoa makafara, wale wanaoua wanatumia majini, hawatengeneziwi pesa na hayo majini wala makafara. Wao wamepewa kazi ya kupeleka wafasi kwa shetani ili shetani aongeze jeshi aje apigane na watakatifu. Hivyo nanielewa vizuri?
Ndio.
Mimi hapa niko na mhubiri Yesu ili wewe urudi kwenye mstari, urudi kwenye mlango ulio safi ili shetani asije akakupata siku ya vita vyake. Sijui unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ili shetani asikupate siku ya nini? Ya vita vyake. Asije akakupata. Na siku zote watu wanasikia oh, fulani ana pesa za madudu. Hayo madudu yanatoa hela?
Hapana.
Yana kiwanda kinachoandika Tanzania fedha halali?
Hapana.
Hamna. Ila wanatufunika na hilo ili tufe, tuangamie, tupotee, ili wawe mawakala waanze kutushawishi na sisi tuingie huko. Mwisho wa siku twende kufanyaje?
kuwa majeshi ya shetani. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hamna Freemason inatoa pesa jamani, msidanganyika, hamna.
Hakuna.
Mimi ninayewaambia nina macho ya rohoni.
Ndio.
Hakuna. Yoyote mwenye fedha amenunua gari inatembea barabarani ni kwa fedha halali ya Tanzania.
Ndio.
Sijui mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Mwache kuona gari kubwa nyeusi mnasema hiyo ya Freemason hiyo. Kwepa kwepa. Amina, amina.
Amina.
Ukiona gari inatembea ina ngurume inaingia shedi kunywa mafuta hainywi damu, ujue hiyo ni gari halali ya Tanzania.
Ndio.
Inalipa insurance na inalipa ushuru Tanzania.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Labda ukikutana na gari afu mtu ameninginia mbele, damu inaingia kwenye injini. Ya hiyo ni ya shetani. Lakini inayoingia sheli ikawekwa mafuta, hamna gari na ya shetani inaingia sheli ikanywa mafuta. Amina, amina.
Amina.
Ila wao wamepewa kazi ya kukusanya majeshi ya binadamu, kwa sababu shetani hana akili kama binadamu. Binadamu alipewa akili kubwa kuliko shetani. Mungu alipomuumba mtu akamwambia utawale vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo akamtawale na shetani, ayatawale mpaka majini, ayaamuru toka hapo. Amina, amina.
Amina.
Amuru kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Kwa hiyo mwanadamu ana akili nyingi kuliko shetani. Kwa hiyo shetani anamtafuta mwanadamu ili ampate mwanadamu, ili aje apigane kutumia mwanadamu, maana akili yake ni ndogo. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Ndiyo mawindo yake anayoyatumia mawakala wakitangaza vitu vya ajabu, anakutumia message, oh, mimi Freemason natoa hela ya masaa mawili. Yaani masaa mawili unapata 800,000. Amina, amina.
Amina.
Mimi natoa nyota. Nyota umeitoa wapi wewe? Mimi naangarisha nyota ilikuwa imetoka nini? Amina, amina.
Amina.
Hivyo vyote ni uongo, wanatukusanya tuwe jeshi la shetani. Amina, amina.
Amina.
Alafu baadaye shetani akipiga mbiu ya kuanza kupambana na watakatifu, tujikute wote tunaanza kwenda kama misukule. Tunakuwa mazombi. Kuna msukule unalipa kodi, unalipa mshahara. Sasa hivi wameleta marobot yanalipa mshahara.
Hapana.
Hii mic inapoongea hapa nimelipa mshahara?
Hapana.
Inaongea yenyewe, mimi ndo naongea?
Wewe ndo unayeongea.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu mguse mwenzako mwambie stuka, toka kwenye hali iliyokuteka. Amina.
Amina.
Binadamu ana akili kuliko wachawi.
Ndio.
Binadamu ana akili kuliko jini.
Ndio.
Binadamu ana akili kuliko pepo.
Ndio.
Binadamu ana akili kuliko shetani.
Kweli.
Binadamu ana akili kuliko chochote.
Ndio.
Kwa sababu akili amepewa na Mungu.
Ndio.
Amepewa na Mungu.
Amina.
Leo ndo nataka nizifunue hizo akili uone kama hutafanikiwa.
Amina.
Uone kama hautainuliwa.
Amina.
Uone kama hautanawiri.
Amina.
Uone kama hautainuka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwanadamu ana akili kuliko wachawi.
Kweli.
Wachawi hawana akili
kabisa.
We mganga kama ana akili, anakuokota pembe lililoliwa ng'ombe walimla miaka kadhaa, liko porini, analiokota, anakuja analifunga funga sanda, nani vishanga, analiweka hapo linafanya hivi. Huyu ana akili?
Hapana.
Ana akili huyo kweli?
Hapana.
Ling'ombe lililiwa huko likabaki, fuvu likabaki, analileta analiweka hapo, eti analigusagusa mtu na yeye anachanganyikiwa. Mzimu unasemaje? Niko nasema.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Huyu ana akili kweli?
Hana.
Si kichaa huyo?
Ndio.
Kichaa kabisa.
Kabisa.
Na mtu anaenda anachimbiwa hapo mlangoni, anafikiriwa alipaka. Fukia huyu paka, fukia. Chimba hapa, weka kuku hapa, paka hapa, panya. Amina, amina.
Amina.
Wewe unafukia panya na paka. Alafu vipi je viwe mlinzi azuie mwizi? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Funuliwa akili.
Amina.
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 Watu ngoja anavuta bangi ataenda kulima sana. Subiri atarara mpaka magunia yote yamkute. Eti mtu anakula milungi ndio atakuwa na akili nyingi. Kuna dada mmoja, niseme nisiseme?
Sema.
Nilikutana naye amebeba kiredio kinatembea kinasema kama jogoo wiki njoo njoo nikupe dawa jogoo wiki. Akamwambia nitampa pumba. Nikamwambia jogoo wangu nampa pumba na kama wiki namchinja kwa sababu anakuwa anasahau masaa. Akaniambia sio jogoo huyo. Nikamwambia kuna jogoo mwingine. Akasema si wale hao unasema wa kizungu. Sio hao. Wale waliochongwa kisanamu kinakaa hapa kiwiki. Anga sio hilo. Nikamwambia acha ujinga wako hiyo. Yaani jogoo wiki ya wiki kivipi? Mimi nampa pumba anakula na shiba. Kiona ashibi pumba namwachia anaenda kula mpaka kwa jirani anakuangua mwenyewe. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ati kuna jogoo wiki. Jogoo. Niliumiza sana tafuta kwa nini anasema hivyo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nikajiuliza jogoo anawezaje akose kuwika? Kama amekula, amekunywa, ameaje kuwika? Labda hajafikia majira. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nikamwambia kwa hiyo wewe una dawa ya jogoo tu, jike una. Anaweza akachelewa kutaga mayai. Akaniambia wewe mbona unanisumbua? Nikamwambia sikusumbui, nataka nielewe. Amina, amina.
Amina.
Wewe unauza dawa ya jogoo tu peke yake. Mimi nyumbani nina jike na jogoo. Alafu mmoja anakula mayai, nimfanyeje? Akaniambia nenda dukani pale atakupa pumba ambayo inazuia kula mayai. Nikamwambia kwa hiyo wewe dawa ya unayouza ya nini? Amina, amina.
Amina.
Si wapo wanahangaika kwa sababu jogoo wiki. Wewe waambie mfungulie, ataenda atakula pumba. Jamani, watu mnahangaika eh? Watu mnateseka eh? Unaenda kupewa dawa ya mvuto, unavutwa na nani? Eh? Unavutwa kwenda wapi? Dawa ya mvuto. Watakuvuta kupeleke chooni udumbukie. Eh? Dawa ya mvuto. Hii ni mvuto hii. Yaani hii ni mvuto, inavutwa inapelekwa wapi? Wewe umesoma shule kwa sababu ya mvuto?
Hapana.
Uko ulizaliwa kwa sababu ya mvuto?
Hapana.
Sasa akili yangu niliyoitafuta mwenyewe nawezaje kuichaji kwa njia ya mvuto? Eti unakataliwa kazini, njoo nikupe dawa ya mvuto ukakubalike huko kazini. Dawa ikioza nami nimeoza. Amina.
Hivyo unanielewa toka nilipoanza kuongea?
Ndio.
Hivyo unanielewa toka nilipoanza kufundisha?
Ndio.
Hivyo unanielewa ulimwengu uishi nao vipi?
Ndio.
Ndio maana kuja kufunua akili ili upate kuelewa maandiko.
Amina.
Vitu vingine msivikubalie na msivitumie, kwa sababu vile vitu havina mvuto wala haviwikishi jogoo, wala jogoo hata si kwamba atasahau majira, atasahau vile vile. Inafika saa 12 jogoo hajawika. Unasubiri jogoo awika, uangalie saa, mwisho wa siku jogoo anaondoka. Unasema ngoja nisubiri kama Paulo amesema jogoo akiwika mara tatu, hata wika mara tatu kabla hujanisaliti. Jogoo basi linakuacha. Amina, amina.
Amina.
Hamna dawa ya mvuto wala dawa ya kukuboresha nyota wala ya kukuosha nyota. Wewe kama unataka kuoga nenda mtoni uoge na sabuni, tena kipa mche mzima oga.
Kabisa.
Mche mzima oga. Mche mzima. Takuja umeng'aa upendeze. Kama huwezi kujiosha, tukodi sisi tutakuletea. Kama wewe ni mama tutakuletea wa mama kusugue na ile kiosheo cha vyombo, tuone kama nyota yenyewe inaweza kuwaka jua likazima. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Eti nitakuosha nyota. Njoo nitakuosha nyota. Unaijua nyota iliyo kwa?
Hapana.
Walishawahi kukuelewesha nyota ni kitu gani?
Hapana.
Wanakukusanya wakuwekea alama, siku shetani akiinuka kuanza kufanya mambo yake akutumie. Ndio maana unaona mtu anakuwa ni kijana anatafuta, amina, amina.
Amina.
Ana nguvu zake, ana akili zake, ana survive na maisha. Akiingia uzee unakuwa mbaya kuliko mwanzo.